Za kudumu. Hakuna majira yanayodumu milele. Majira na nyakati zinapita. Yamkini unapitia changamoto kubwa sana, umeumizwa, unalala chini, umefanya kila namna. Leo nimekuja na habari nzuri. Hayo majira si ya kudumu, yanapita. Oh, haleluya! Hicho ni kipindi tu. Mwambie jirani yako, hicho kinapita tu. Usinione nimepindapinda, na ni muda tu nitakuwa nimevaa vizuri. Oh, haleluya! Inawezekana umechumbia, kila unayechumbia anakataa. Hayo ni majira tu, hicho ni kipindi tu unapitia. Nimekuja na habari nzuri, unakwenda kupokea mwenzi wa maisha yako. Haleluya! Oh, haleluya! Kwa wale ambao walikuwa na vipindi vizuri, maisha yanaenda, ukilima mpunga unafanikiwa, watoto wanaenda shule wanafanikiwa, kila kitu kinaenda vizuri. Nimekuja kukwambia majira hayo pia yatapita, ni kipindi tu. Kuna mahali utapitia changamoto, kuna mahali utahitaji kupanda milima, kuna mahali utaachwa peke yako, kuna mahali hutamsikia Mungu akisema. Hayo yatakuwa ni majira mengine, na sio kwamba Mungu atakuwa amekuacha, atakuwa anakupa shule nyingine ili uingie tena majira mengine, si ndio maana yake? Lakini wanadamu watu tunatamani mambo mazuri. Hata mimi napenda nikisikia hizi habari, Mungu aliponisemesha akasema, Yesu hauko serious kabisa, yaani unamaanisha kuna siku na mimi nitakuwa nahuzunika? Akasema ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeona mwaka huu Bwana, ukoo wetu sisi tumeshughulikiwa, hujawahi kuona. Yaani unatoka msiba huu, kabla hujatua Nkinga unaambiwa kuna mwingine amekufa. Na wanakufa watu wenye majina yanayoeleweka, wenye CV. Unajua CV maana yake nini? Unajua kuna watu bwana, nawaomba tafadhali, unapokufa angalau historia iwe nzuri. Alizaliwa hospitali, akazalishwa na daktari bingwa. Yaani angalau watu wawe na kahistoria. Ulizaliwa nyumbani, hukuenda shule, yani alafu ukafariki. Yaani imeishia hapo. Oh Jesus. Sasa familia yangu ilipitia kwenye changamoto. Kwa hiyo sio siku zote ni sikukuu, si mnaelewa? Mungu ananyofoa wale unaowategemea. Alinyofoa mzee wangu mmoja ambaye alikuwa ananiombea kweli kweli. Mimi nikitoka safari, mkurugenzi anajua lazima nipite Dodoma pale. Mzee piga fire. Na nipiga fire na charge tena naendelea. Mzee akaondoka tu kama utani. Sasa namuuliza Mungu, sasa ule moto nilikuwa napata hapo, akasema zamu yako. Na mzee alikuwa anaomba hata masaa 4. Sasa mimi sijui nitawezaje. Kwa kuna vipindi ambavyo umepitia vizuri, hujawahi kusikia vilio kwenye familia yenu miaka 5, miaka 6. Kuna wakati utazika kila wiki. Kuna siku unaweza ukakosa hata fedha ya chakula na unafanya kazi. Utabaki unashangaa. Hizo ni majira tu. Na mimi nimekuja kukutia moyo kwamba kaa na Yesu nyakati zote, majira yote, usimwache Yesu, vinapita tu. Pale ukiendelea mstari wa 2 mpaka ule wa 7, anasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, wakati wa kupata, wakati wa kupoteza, wakati wa kufa, wakati. Anazungumza vitu vingi, anajaribu kukueleza lile zuri lilonalo lina upande wa pili wenye machungu. Hiyo majira ukatae, ukubali, yapo tu. Na Musa alisahau kwamba kuna wakati na majira kwa kila kusudi. Kusudi alilokuwa nalo saa ile anafanya lilikuwa bado. Kuna watu humu ndani mmeitwa kama maaskofu, muda wenu ni miaka 20 ijayo. Ukianza kuhubiri hapa madhabahuni, usidhani ndiyo tayari hatima yako imefika. Mungu anakupa mazoezi. Sisi wengine ambao tumekaa kwenye madaraka, hii ni changamoto sana. Unakuwa msaidizi na unaweza Nani anaitwa yule mwalimu wa kwaya, anataka awe mwenyekiti na yeye. Kumbe majira bado. Majira yako ya sasa ni nini? Kuwa nani? Mwalimu wa kwaya. Ndio hivyo, majira ni kitu muhimu sana ili ufanikiwe. Na ndio maana mtu unakuta akitembea kwenye majira ya kusudi alilonalo anafanikiwa, hatumii nguvu. Na mimi siku zote najitahidi kumwomba Mungu nisaidie nijue majira ya kusudi uliloniitia. Yamkini ndani yako unasikia moto unawaka, unaona wewe unatamani uwe sehemu fulani na unaona kama umechelewa. Majira yako yamkini bado. Majira yakifika, hata kama ulikuwa umefichwa nyuma, Mungu atakuibua, utakuja mbele. Oh, haleluya! Kajifunze kwa Daudi. Aliachwa kuchunga ng'ombe, wakaleta mabaunsa pale. Unajua mimi ndio kaka mkubwa, lazima niwe kiongozi wa kwanza chini, wa pili. Samuel anasema hivi ndio wameisha tayari hapa kwenye hii familia. Anasema kuna kajamaa hakana shape kako huko kanachunga ng'ombe. Anasema nileteni huyo. Nimekuja kukupa habari nzuri. Majira yako yakifika, hakuna wa kuzuia baraka zilizo mbele yako. Kwenye maisha yetu sisi wote ni kama dunia na jua. Hivi vipindi vyote vya mwaka vinatokana na mzunguko wa dunia inapozunguka jua. Kuna kipindi dunia inaenda mbali kidogo na jua, upande fulani unakuwa karibu na jua na kuna upande unakuwa mbali. Tuko pamoja? Ule upande ulio karibu na jua unakuwa na kipindi cha joto, na walio mbali inakuwa kipindi cha nini? Cha baridi. Lakini wote wanaishi dunia. Tupo wote kanisani. Mahusiano yako na Mungu yanachangia upitie kipindi gani. Nazungumza haya kwa sababu corona, tunashukuru Mungu ametusaidia. Lakini ukitazama ni vipindi Mungu ameachilia kusudi lake kwa majira yake. Zile nchi zinazopitia sasa hivi corona na haitoki, Mungu ni majira yao na wao kupitia mpaka watakapojua Kristo ni Bwana. Unajua ilifika mahali wanaona wanaweza akatengeneza hadi mwanadamu, si mnajua? Sasa akawaletea ka corona kadogo hata akaonekana, pigana nao. Na ashukuriwe Mungu aliyetupa rais kwa majira yake. Inawezekana humpendi, pengine kama anavyosema, inawezekana sura yake haivutii kwako, sio mbaya, lakini ni mtu aliyeletwa kwa majira yake. Moja ya majira aliyoletewa nayo ni kupambana na corona. Hujawahi kuona rais anaitisha silaha za vita kwamba sasa tutafanya maombi ili tupambane na magonjwa. Watu walimbeza, watu walisema jambo gani? Hata mimi mwanzoni nilimshangaa, mimi kwa sababu si daktari, nilimshangaa, lakini kwa sababu aliitwa kwa majira yale, hata kama mkimkataa, Mungu atamsimamia. Bwana Yesu asifiwe.